Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena tumekutana tuendeleze kupeana story mbalimbali ambazo zimejiri na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na party ya mwanadada Nandy. Siku ya jana bwana Nandy alikuwa na birthday party, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na yes, moja kati ya party kubwa sana niweza kukuletea jinsi ambavyo ilikuwa. Walianzia kwanza kwenye private jet, baada ya pale wakatuonesha sehemu ambayo itafanyikia hiyo birthday party, sehemu fulani hivi makini sana, unaona bwana. So baada ya pale basi mambo mengine nikasema nitawapatia siku ya leo, na yes, hapa bwana tumeanza au tuanze na issue nzima ya BILLNASS kuweza kumpatia pesa nyingi sana Nandy kama zawadi katika siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. BILLNASS kama mume wake wa ndoa aliweza kutoa pesa nyingi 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 sana, madola kama yote, dola mia mia kama zote, elfu kumi kumi kama zote, pesa nyingi kwa kweli ambazo BILLNASS aliweza kumwaga jana. Hapa watu wanasema kwamba anasema bwana watu wanapendana, hizo hela ni za bidada nini, labda kampatia bwana amtunze. Anasema hizo tunazijua michezo ya mjini, si mnaijua tena jamani. So hapo watu wanaanza kama kustukia na kusema hizo pesa ambazo mnaziona BILLNASS anamtunza Nandy, inawezekana ni za Nandy kampa BILLNASS. Huyu akaja akasema kwamba BILLNASS hana kazi au hebu acheni chuki jamani. Yakaja akasema zingatia maokoto, anasema kwamba uliimba wewe ama. Huyu akaja akasema kwamba kwani kijana hafanyi kazi jamani mpaka useme hivyo? Hebu acha roho mbaya za umaskini hizo. Kwa sababu kwamba du ila watu bwana, kwa nini usiwaze hizo pesa ni za BILLNASS mwenyewe, amempa mkewe. Anasema kwani BILLNASS yeye naye si anafanya kazi? Akaja akasema tena BILLNASS sasa hivi ana hela, anasema kwamba hawataki kukubali tu. Huyu akaja akasema kwamba umaskini bro ndo fikra ndio zinazowasumbua. Huyu akaja akasema pia kwamba bank account ni moja tu, anasema wacha zifanye kazi yake kwa sasa then zirudishwe baadaye bank. So huyu hapa anasema bank account ipo moja tu ya familia, kwa hiyo kwa sasa hivi zimetolewa, zifanye kazi hiyo ambayo ni ya shof na nini, then baadaye zirudishwe bank. Ni maoni ya watu mbalimbali, kila mmoja akijaribu kuongea lake, kila mmoja akijaribu kusema lake, na mimi nasoma ongeaje sana. Tuangalie jamani hapo video.
Jamani, zawadi za birthday. Jamani, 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 zawadi za birthday. Maokoto yazingatiwe. Jamani, zawadi za birthday. Jamani, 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 zawadi za birthday. Maokoto yazingatiwe.
Zawadi za birthday. Jamani, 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 zawadi za birthday. Maokoto yazingatiwe.